Ili zoezi hili la ruzuku liweze kwenda vizuri, Mheshimiwa Waziri amesema zoezi hili si sawa na mazoezi ya nyuma ambayo watu walikuwa wanajichukulia tu mbolea, pesa zinalipwa tu ovyo ovyo, hajulikani nani kapata mbolea nani hakupata, lakini wapelekaji wanakuja na risiti za uongo, pesa zinalipwa bila mbolea au pembejeo kwenda kwa wakulima. Kwa hiyo shughuli hii isiwe ya Wizara ya Kilimo peke yake, kama alivyoomba wakuu wa mikoa, nami niongeze sauti yangu kuelekeza kwamba moja, Wizara ya Kilimo kuhakikisha mifuko yote ya mbolea, umeisema vizuri hapa na nimeona pale kwamba mifuko yote itakuwa na alama ya utambuzi, hilo tayari mmelifanyia kazi. Lakini jengine, kuhakikisha kuwa kila kampuni iliyosajiliwa ya kusambaza mbolea ya ruzuku inatangaza mawakala wake watakaouza mbolea katika kila mkoa na wilaya, ili wananchi wajue mbolea hiyo inapatikana kwa wakala yupi. La tatu, aidha, Wizara ya Kilimo na Wizara ya Fedha zihakikishe fedha ya ruzuku zinatolewa kwa wakati ili wakulima wapate pembejeo kuendana na misimu. Lakini jengine, viongozi na watendaji wote katika ngazi ya mkoa, wilaya na halmashauri, kata na vijiji kushiriki kikamilifu katika usimamizi wa usajili wa wakulima watakaonufaika na ruzuku au ruzuku hiyo tunayoitoa. Na hapa nisisitize pia, niungane na waziri, usajili wa wakulima. Niombe wakulima wote muende mkajisajili. Mbele huko tutatoa vitambulisho kwa wakulima. Kitambulisho chako hicho ndicho kitakachokufanya uende kupata huduma kadhaa, ikiwa ni mkopo, ikiwa ni ruzuku, ikiwa ni mambo mengine. Kitambulisho chako. Sasa ukifanya uvivu kutokwenda kujisajili, utakapokwenda kutaka huduma huna kitambulisho, huko kwenye kile kitabu cha orodha ya wakulima waliosajiliwa kwenye eneo hilo, hasara itakuwa kwako. Niombe sana wakulima, twendeni tukajisajili, na viongozi wa maeneo hayo simamieni hilo.